Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ikiwa ni haki ya pili kwa mwanadamu kumfanyia mnyama, nayo rahmatuha wal ishfaqu alaiha, kumhurumia mnyama na kumfanyia upole juu yake. Wa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lamma raahum qad ittakhadhu hayawanan ay tayran ghardan ay hadafa yarmunahu bisihamihim. Wa kauli ya Mtume pale alipowaona maswahaba wamemtarget mnyama ambaye ni ndege alikuwa, wakamfanya kuwa ni window target yao, wamtupie mishale yao, basi wampige yule mnyama ambaye ni ndege alikuwa. Mtume akasema, laana Allahu man ittakhadha shay'an fihi ruhu ghardan, amemlaani Mwenyezi Mungu mwenye kumkusudia au mwenye kufanya kukifanyia ubaya kitu ambacho kina roho akakiweka kwamba ni target ya kuuawa. Maanake hapa tufahamu ndugu zangu, hii laana ni kwa yule ambaye anataka mpige pasina lengo la kumla au mnyama ambaye haliwi na hana madhara, yeye kamtarget ampige, amuue, amwachilie mbali pasina yeye kufaidika na mnyama yule au mnyama yule kuwa na madhara kwake yeye au na kwa jamii kwa ujumla, akaamua tu kumteketeza. Anasema Mwenyezi Mungu kupitia hadithi ya Mtume, huyo amelaaniwa. Walinahihi sallallahu alaihi wasallama an sabri albahaim ay habsiha lilqatli, na makatazo yake Mtume rehma na amani za Allah zimwendee katika kuwaeka mahabusu wanyama kwa lengo la kuwaua, yani kuwazuia mahala ili uweze kuwaua kwa kuwachoma au kuwapa sumu, kuwaua. Na wanyama hawa wakawa hawana madhara na nyie, wala mtu hana faida nao. Waliqaulihi sallallahu alaihi wasallama, na kwa kauli yake Mtume rehma na amani za Allah zimwendee, man fajaa hadhihi biwaladiha, ili ilikuwa ni swali, nani kamtia uchungu huyu kuku huyu au ndege huyu kwa watoto wake au kwa mtoto wake? Mtume auliza. Mtume akawaambia masahaba, ruddu alaiha waladaha, haya mrejesheni mwanawe. Hapa yaonekana kwamba walikichukua kifaranga cha kuku. Mtume anawaambia haya kirejesheni. Qalahu lamma raa alhumara au alhumra au alhummarata bimaana ta'ir, aliyasema maneno haya Mtume pale alipoona ndege tahumu tatlubu afrahaha, anapaparika anaunguruma akitafuta vifaranga vyake. Allati akhadhaha sahabatu min ushiha, ambavyo masahaba walivichukua kutoka katika kiota cha ndege huyo. Mtume akawa shangazwa, nani kamtia uchungu huyu ndege kwa kifaranga chake? Kama alikuwa kuku ama alikuwa ni ndege wa mwituni, lakini ile muradi kwamba ndege huyu alikuwa na unguruma, analia kwa sababu ya kifaranga. Mtume akataka warejeshe haraka sana vifaranga vile. Angalia Uislamu ulipofika, umefika mahala papevu pakubwa kabisa, mahala pa juu katika huruma. Hata mnyama asiingizwe katika majonzi, katika masikitiko kwa sababu ya kuudhiwa, ima mwili wake au watoto wake. Je, yawaje leo mwanadamu anamuudhi nduguye, anamfanyia ubaya? Kama leo mnyama hali ni hii, vipi kwa mwanadamu? Wa naudhu billahi taala min dhalika, Allah tukinge kunako tabia hizi za ukatili ambazo hazipaswi hata kufanyiwa wanyama. Wa shukran lakum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.